Miaka 11 uchimbaji madini katika kaunti ya Kwale baada ya shehena ya mwisho kusafirishwa kuelekea Marekani. Shehena hiyo ya madini aina ya rutile yenye uzito wa tani 4,200 iliondoka kwenye meli ya mzigo katika bandari ya Mombasa kule Likoni. Afisa uchukuzi katika kampuni hiyo Elizabeth Chalo amesema kuwa jumla ya shehena zipatazo 171 zimesafirishwa katika nchi tofauti tangu mwaka 2014. Shughuli za bandari ya kampuni hiyo sasa zinatarajiwa kusitishwa kabisa baada ya madini zilizosalia kwenye bohari ya Likoni kusafirishwa. Haya yanajiri baada ya Base kukamilisha shughuli za kuchimba madini katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale mwezi wa Desemba mwaka uliopita 2024.
Hii meli imeweza kuload na inaenda Amerika, huko ndio customer wetu huyo yuko, na inamaanisha kwamba imeenda, ndio hivyo, tumemaliza mine, kulimalizwa December, mining ilimalizika December. Hapa inamaanisha kwamba sasa tumemaliza operation ya hapa, imeisha. Sasa ni kufunganya sasa. Hakutakuwa na operation ya kuweza kuleta meli kupakia, maanake hata mkiingia ndani ya store ama warehouse yetu it's empty.
So for me, it's a very sad day because it means Base Titanium's Kwale operation has sort of officially come to an end. The reason it's ended is not for any sort of nefarious purposes. The reason it's ended is because we don't have anything, we didn't have anything left to mine. It's all basically finished, the economic ore. And so on the 31st of December, we finished mining. That was when all the ore had been mined out. On the 4th of January, we finished processing. We've been shipping whatever's been left over ever since.
Na sasa wito umetolewa.